Wa kaunti ya Kilifi watanufaika na mafunzo ya dijitali kutoka kwa mpango wa Ajira Digital. Wakizungumza katika eneo la Watamu, vijana ambao wanaendelea kupokea mafunzo hayo wanasema kuwa hatua hiyo inalenga kuwapa nafasi za ajira sambamba na kuepusha vijana kujihusisha na uhalifu katika kaunti hiyo. Wamewahimiza wenzao wanaosalia majumbani kujitokeza na kukumbatia mpango ili wanufaike.
Kuna Facebook, uweze kuingia Facebook, uweze kuingia Twitter, hapo watakuja tuelezea pia some tips and tricks. Hapa tuko kwa kituo cha Watamu Ajira Youth Empowerment Center in Watamu, Kilifi County, ambako huwa tunapeana mafundisho na mentorship kwa vijana kuweza kufanya kazi online. Yeah, so for the past 3 years we have been able to train an upwards of around 3,500 youths at this center. We have empowered them with skills on how they can get started on working online and being able to earn.
Sahi the world is changing to digital, and I think everybody should embrace it because unemployment ni shida kubwa ambayo inatu affect na people wasomi wanakuwa wengi, so fighting for these jobs ambazo tunazisomea sahii inakuwa ngumu. So I would advise people to embrace hizi kazi za online because online provide a space for everybody.
Ukiingia huko, like per day unaweza make like $3, like only for a few minutes unapata $3, which is like 300. So kama ungebaki home, of course you won't get hizo pesa. So like it has really helped me, na like we have a lot of other youths from Watamu wamekuja and it is spreading.